Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nitaka kujua hiyo hujuma inatokea wapi na inaanzia wapi. Mwaka 2015 katika uchaguzi ulishinda nafasi ya pili, lakini chama kilikubeba wewe na kikamwacha mtu aliyeshika nafasi ya kwanza. Hiyo hujuma inatoka wapi na chama kilikusaidia wewe kuweza kupata ubunge wa jimbo la Ukonga? Hiyo hujuma ndani ya chama inaanzia wapi?
Kwanza mimi chama hakuna kamati kuu hawezi kukubeba. Unajua maana ya uteuzi ni nini? Unapokuwa unateua mgombea, sikiliza, nilikuwa mtu wa pili.
Ni kweli ulishika nafasi ya pili.
Na nilikuwa mtu wa pili kwa maana ya rushwa iliyotumika na walikuwa naifahamu, na hata kilichofanya usimteue huyo. Moja ni kwamba asingeshinda, hakuwa na watu ndani ya Ukonga, alikuwa haungwi mkono na wananchi, alikuwa na kashfa nyingi na vitu vingi amefanya pale.
Kwa hiyo kwa umakini wa Chadema ikakupitisha wewe.
Kwa hiyo angepitishwa asingeshinda. Jambo la pili, sikiliza, sasa ni hivyo, maana yake ni mimi kama ni watu makini wanapitisha mtu makini, kwa sababu wagombea walikuwa, sikiliza, usilazimishe majibu.
Walikupitisha
Wagombea walikuwa 10. Kama mimi wangejua kwamba nisingeshinda, siungwi mkono, wasingeniteua. Walipata taarifa kwamba Waitara Ukonga ndio habari ya mjini, ndio maana wakanipitisha. Wale wengine 10 kwani hawakuwa wanachama Chadema? Wengine walikuwa viongozi wakubwa tu, wangeweza kuteuliwa. Lakini unapoenda kuteua lazima uangalie CCM walikuwa wameleta Jerry Silaa, wakaangalia kwa level ya Ukonga, kwa mazingira ya siasa Ukonga, nani ambaye yupo very likely kumshinda Jerry Silaa, na wakatuma watu kufanya utafiti. Kwa hiyo yani sio kwamba mtu alikaa chumbani kama kuniteua, hapana. Waliniteua baada ya kuwaona kwamba kwa taarifa, kwa viwango, kwa maelezo, kwa wananchi na ndani ya chama, mtu ambaye ana nguvu, anaungwa mkono ndani ya chama na nje ya chama ni mimi, ndio kaniteua. Sasa kwa nini kuteua watu wengine? Sasa hivi sasa uone uchaguzi huu Chadema nitawashinda kwa kura nyingi sana. Kwa sababu wale wa Chadema wenyewe watanipigia kura, wa CCM watanipigia kura, na ambao hawakuwa na vyama watanipigia kura. Ni kwa sababu ya uwezo wangu tu. Mimi sina shida, na mimi ni mkweli, mimi ni mwazi. Mimi kama jambo limeniudhi nasema, nawaambia watu. Na tumeishi kwa namna hiyo, na watu wa Ukonga wanaelewa kwa namna hiyo. Kwa hiyo
Mei mwaka 2016 ndani ya bunge uliibuka mzozo kuhusiana na hoja iliyoibuliwa na Tundu Lissu. Tundu Lissu wakati wa mchango wake, baada ya kuwa ametoa mchango wake katika bunge, aliibuka mbunge wa CCM anaitwa Augustine Hori, na baada ya kuwa amesimama katika hoja yake akawa amemtusi, amemkejeli Tundu Lissu, akamuita ni kichaa ambaye ameacha dawa Mirembe. Na wewe uliibuka ukataka kumshambulia Hori na ukatolewa ndani ya vikao vya bunge vile. Lakini pia wakati hilo tukio limetokea hivi karibuni tena mwaka mmoja tu baada ya Tundu Lissu kupigwa risasi, wewe ulionyesha kusikitishwa sana na kitendo kile na ulipokea kwa huzuni na ukawa umezungumza nadhani katika vyombo vya habari. Lakini wakati una jitambulisha CCM kuwa umetoka Chadema, ulinukuliwa ukizungumza maneno ya kejeli kuhusiana na tukio la kushambuliwa kwa Tundu Lissu. Kulikoni utoe kauli kama ile wakati
sasa usiniwekee maneno. Kwanza nilikuwa uulize maswali. Ukiuliza maswali mengi maana nipe muda mwingi wa kujibu.
najaribu kuangalia
No, ukitaka kama unataka kuuliza swali moja, uliza swali moja tumalize. Ukiuliza yote mimi nijibu yote. Kwanza hakuna maneno ya kejeli. Na jambo la pili, sio kweli kwamba niliunga mkono hoja na Lissu alitukano. Mimi nimetolewa bungeni mara mbili. Nilikuwa na hoja zangu mimi kwa sababu hoja za watu, nilikuwa na hoja zangu mimi binafsi. Umeelewa?
na ulitolewa kwa sababu gani pale wakati
Mimi nasema mimi sikuwa na hoja halisi, nilikuwa na mambo yake. Alafu mtu kwa kichaa, unajua watu wote binadamu wote ni vichaa. Unajua hilo kisayansi. Yaani kila mtu ana kiwango cha ukichaa kisayansi. Kila mtu ni, hata wewe hapa ni kichaa. Sasa kiwango gani ambacho hakijapitiliza ndio hoja. Yaani binadamu wote wale ni kichaa. Na binadamu wote ni wanyama. Na wanyama wote ni vichaa. Sasa yani kiwango ile degree ya ukichaa wako sasa ukizidi limitation fulani maana yake inakuwa na shida. Kwa hiyo kusema wewe ni kichaa inategemea umeambiwa kwenye aspect ipi. Kwa hiyo kwamba Lissu nikisema kwa sababu sio kumpima kwamba yani kile kiwango kimezidi au akijazidi kiasi fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hoja zangu. Hata juzi hapa nilitolewa bungeni, mimi nilikuwa tuna issue ya mchango kuchangia. Na wao aliongea mtu mwingine ambaye ni mbunge wa Serengeti. Sasa wote tuna majina ya Kikule, yule ndio Mwalimu Mario Warioba Chacha. Spika akafikiri ni Waitara. Labda kwa sababu Waitara anaongea sana bungeni akalishika. Kwa hiyo nimetolewa bungeni sio kwa fault yangu. Nimetolewa bungeni kwa issue ya mbunge wa Serengeti. Yeye ndio alikuwa anazungumza, spika anasema nyamaza, nataka kuzungumza. Kwa sababu kuna kanuni inasema spika wakati amesimama hakuna mtu kusimama.
Spika wakati anazungumza lazima utulie. Kama una hoja utasimama kimya, atakuona. Na kanuni inasema mpaka spika akuone. Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo hoja kwamba lakini pili, swala la Lissu kupigwa risasi kila mtu, hakuna mtu ambaye aliunga mkono. Sasa issue ni kwamba nani kampiga, nani husika ni huyo, watu wanataka utata uondolewe nani. Mimi nilichosema ni kwamba kuna mambo ambayo pamoja na mambo yote kwamba tunasikitika Lissu amepata shida, haiondoi ukweli. Yaani watu wasitumie tukio pia kupotosha watu. Yaani tunajiondoa ufahamu kwamba sisi hatujui kinachoendelea.
Ni upotoshaji gani ambao
Kwa mfano mimi nilichoweza kwamba sasa tunasema Lissu, ukizungumza habari ya Lissu watu wanasema tumwache Lissu apumzike, anaumwa, sio? Lakini Lissu ameenda wanampigia simu watu wa Chadema kwenye mikutano ya kampeni, anaomba kura. Yaani anatumia habari ya tukio lake kupata huruma ya wananchi. Kitu ambacho sio sawa sawa. Kama anataka yeye augue, basi asubiri apone. Na anasema wanafahamu, yeye atutajie waliohusika.
kuna shida gani yeye akitoa maoni yake?
Sasa kama akishaingia kwenye siasa, maana yake lazima ajibiwe. Yaani hawezi kuongea tukapokea tukapiga makofi tu, hapana. Akiongea, yani hapa akiongea lazima tujibu. Kwa hiyo kama watu wanataka tuzungumze, Lissu akiongea atajibiwa na Waitara, atajibiwa na tuna mambo tunayajua. Kwani Lissu ni malaika? Lissu amekaa kwenye vikao vya Chadema. Lissu tunakunywa bia kwenye bar. Tunakaa naye, tunafahamika vizuri. Na Lissu amekuwa ni mtu ambaye anampinga Mbowe juu ya uendeshaji kwenye vikao.
Sawa.
Kwa hiyo tunafahamu.
Katika kipindi cha miaka 10 ambayo umekaa ndani ya Chadema, ni mambo gani ambayo unaona Chadema imekusaidia wewe kama mwanasiasa katika siasa zako tangu mwaka 2008 ulivyojiunga mpaka mwaka 2018?
Unajua wewe huwezi kusema tunafanya kazi hapa Mwananchi tu umesaidiwa. Kama unalipwa mshahara, unalipwa kwa kazi ambayo unaifanya. Tangu asubuhi nimekuja hapo na nihoji, maana yake ukilipwa mshahara si kwamba umesaidiwa, ni haki yako. Mimi nimeingia Chadema, nilikuwa makao makuu ya chama. Kwa mimi nilikuwa napewa assignment, napewa wajibu, natimiza wajibu. Kwa kama kuna malipo nilikuwa nalipo, nilitani ya kazi ambayo nilikuwa nakifanya. Kwa kuna msaada. Mimi nimefanya kazi ya Chadema, na Chadema kama kuna makubaliano hawajanidhulumu, si hawadhulumu. Ndio utaratibu uliopo pale.